Zaidi ya Watanzania milioni 61 wanakadiriwa kuhesabiwa wakati wa zoezi la sensa ya watu na makazi litakalofanyika Agosti 23 mwaka huu hapa nchini. Tuungane na Mariam Kasawa.
Hayo yamesemwa na kamisa wa sensa ya watu na makazi Biana Makinda wakati wa kikao cha viongozi wa madhehebu ya dini mkoani Tanga, wakiwemo wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri. Amesema sensa ni kitu muhimu kinachoipa serikali ubora wa kufanya kazi zake, na ya mwaka huu itakuwa tofauti. Ndio maana wanakadiria Watanzania milioni 61 hadi 64 kutokana na uzazi walioupata mwaka 2012 walikuwa wakiongeza kwa asilimia 2.9. Amesema suala la sensa ni takwa la kisheria na ni ustaarabu wa kuendesha serikali mbalimbali ulimwenguni, kutokana na kwamba unapokuwa na watu basi wajue ili uweze kupanga mipango yako vizuri. Amesema kwamba sensa ya mwaka huu itakwenda kidigitali na mpaka sasa makarani waliotenga maeneo wanayo kabisa kwamba kitongoji hiki kina nyumba ngapi na hali gani na kitu gani. Aidha, amesema kutokana na hilo hakuna namna karani wa sensa anaweza kuruka nyumba, ataonekana toka Dodoma, na wamechukua picha za satelaiti, kila nyumba inaonekana na kuwa wanahesabu na majengo pia. Kamisa huyo amesema viongozi wa dini wana nafasi kubwa kuwasiliana na watu wa karibu sana, hivyo ni muhimu wakatumia nafasi zao kuhamasisha zoezi hilo kwenye madhehebu yao. Awali akizungumza katika kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima amesema watu ambao watataka kuhujumu zoezi la sensa watatumia sheria kali dhidi yao kwa sababu watakuwa hawana nia ya maendeleo. Amesema suala la sensa ya watu na makazi ni jambo muhimu sana, hasa kwenye kupanga maendeleo ya nchi na mgao wa rasilimali kwa sekta mbalimbali nchini ikiwemo afya na ujenzi wa miundombinu na nyinginezo. Malima amesema huko nyuma zoezi hilo lilikuwa likipata shida kidogo kutokana na kutokufahamu kwamba viongozi wa dini wanasikilizwa sana kwenye maeneo yao, hivyo wahakikishe wanalihamasisha. Amesema viongozi wa dini wana nafasi kubwa katika madhehebu yao kulihamasisha swala hili ili kuhakikisha waumini wao wanashiriki kwenye zoezi hilo la kuhesabiwa, kutokana na kwamba kila mtu anamwamini kiongozi wake wa kiroho. Mariam Kasawa, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.